Nataka kuonya William Samoei Ruto na kikaragosi ingine inakuja hapa Kenya inaitwa Macron. Wewe president wa France, nataka kuambia president wa France namna hii, sisi tunajua namna hii, sisi kama Wakenya, hata Ruto leo aonekane na Yesu Kristo wakitembea pamoja, tutajua huyo si Yesu, tungojee Yesu wetu. William Ruto hata aongee akutane aonekane na Mungu, tutajua huyo si Mungu. Manake hakuna vile Mungu anaweza tembea na abductor, anaweza tembea na muuaji, anaweza tembea na mwizi, anaweza tembea na mnyang'anyi, anaweza tembea na muongo. So you want to tell Macron, wewe rudisha kiherehere yako kwa France. Mulifukuzwa Botswana, mukafukuzwa sijui Burkina Faso. Sasa saa hii umeona utaleta hiyo ujinga yako hapa Kenya. I want to tell you, Macron, as you are saying that when we speak one term, we are making noise. I want to give you free advice. Ukikuja Kenya, ukitaka Wakenya wakusikize, sema Ruto must go. Na mimi nataka niambie Macron, Macron, I want to tell you like this. Hapa mahali tuko hapa Kenya, hapa si France. Hatunaongelea mambo na community sijui norms and tradition. Wewe nataka nikuulize, unakuja kuongelelea tamaduni za Kenya, wewe unazijua? Hapa Kenya saa hii hatuongelei tamaduni. Kenya saa hii tunaongelea mambo vile Ruto ataenda nyumbani. Saa hii hatuongelei vile Waluhya wanapika ugali, maana hata hiyo ugali ya Waluhya haiko. Hatuongelelei vile Mjaluo atapiga samaki, hata hiyo samaki Ruto na Gladys Wanga walishaiba. So wewe Macron, tafadhali Macron, epeleka kiherehere yako huko France. Hapa Kenya tuko na Wakenya na wanajipanga. Na wewe Macron, nataka nikwambie namna hii, kama unataka Wakenya wakusikize, hebu enda pale kwa sisi ni Sifuna, utasikizwa. Enda pale kwa Rigathi Gachagua, utasikizwa. Enda pale kwa Kalonzo, utasikizwa. Enda kwa Matiang'i, Wakenya watakusikiza bila kuwalipa. Na zile nataka kusema usione kama wewe ngozi yako ni nyeupe, sasa tutakuja kulecture Wakenya. There is no any day nyinyi watu wa France mtacolonize Kenya tena. Hakuna hata siku moja. Unakuja unatuambia unajenga nini baraki ya France. Kwani sisi hapa nyinyi niwaulize, nyinyi mnakuwa jeshi wa France? Hata anasema hata anajenga digital hub. Sisi tunataka digital hub ama tunataka chakula? Na hata utuambie nini, tushajua Ruto ni muongo. Hii barabara ya Olmao Summit Road hii, ninyi France mumepeleka Kenya kotini, mkapiga Kenya fine, mkapewa pesa. Sasa hivi mnataka kutupiga hapa pia, hata sasa mnataka kuja kufanya Kenya na sisi Kenya kazi. Shame on you. Nyinyi ni wajinga sana. Wewe president wa France, ile chakula ulikuwa unapika pale kwa hoteli ugali na sukuma, kuja Kenya pika ugali hiyo na ukule na uende kwenu. Wacha kutusumbua wanabunge wewe. Sema reject. Sema reject. Sema reject. William Ruto, ushatuweka kidole kwa mapua. Huwezi kuambia in that financial bill kwamba William Ruto anapanga kupandisha rent. Anapandisha kitu inaitwa 10% of land rates. Kwa hao watu wenye hao landlord kuna percentage wamepandishiwa, na ukipandisha landlord, ukimpandisha land rates una affect tenant. Sasa sisi tunataka kusema namna hii, kwa sababu William Ruto umeshika mambo yetu na umefika mahali sisi tunasema usifike kwetu. Manake hii affordable houses hizi zenye unajenga hizi sisi hatutaki. Sisi tuko na manyumba zenye tunakaa zenye ziko affordable ambazo si affordable. Jambo la pili, William Ruto anataka namna hii, tukifika 2027 msikuwe na simu ya digital. Sasa William Ruto ameongeza 25% on importation of mobile phones. Na hapa Kenya hatuna kampuni ya simu. Sasa William Ruto, we have to tell you like this. Tafadhalini William Ruto, hii financial bill ameongeza mpaka mkate.
Ameongeza mpaka diapers ile yenye ilikuwa kwa financial bill 2024 ameirudisha hapa. So you want to tell William Ruto, wembe ni ule ule. Mara hii tulienda parliament tukasema tunaenda State House. Sisi hatuendi parliament na hatuendi State House. Sisi tunaenda kwa maboma ya hao ma MP.
Tunawakuta huko
Huyo MP mwenye anapitisha hiyo financial bill, huyo MP ndio tunaenda kukula kwake.
wanakula pesa yetu huyo.
Sasa hapa Githurai tuko na MP wawili, tuko na Mwafrika na tuko na King'ara. King'ara jitengeneze, tunaenda kukula kwake.
Kama ng'ari.
Mwafrika, unajua wewe uko one term, angusha hiyo kitu na uifunike kama nyongi ya jana. Na sisi hatutaki mchezo. Wanabunge wewe, wanabunge power, wanabunge ra. Nataka nimalize sasa nikisema na William Ruto amepanga kutupora kwa njia zote. William Ruto kijana anaenda kushika pale kura, anahamisha kura yake, anaiweka Garissa. Kuna mtu analipa SHA, akienda kuangalia SHA, William Ruto anamwambia ati ishatumika. Na huyo mtu ndiye anafungua hiyo siku, lakini majina yake inaonyesha anatumiaga SHA. So we want to tell you William Ruto, hiyo ukora na wizi na utapeli ile ulikuwa umeenda kutenga pale Tanzania, tunasema ishi, tunasema ishi, tunasema ishi.
Alidanganya hadi Suluhu.
Wanabunge wewe, wanabunge power.
Alidanganya mpaka wa Tanzania.
Nilikuwa nisahau hiyo.
One
Point number 2 niko pale Western. Point number 2 niko pale Western. Nataka kuambia mtu anako pale anaitwa Bure. Ako pale Bungoma anaitwa Bure, mwingine ako pale Vihiga anaitwa Kabisa. Sasa Waluhya wako na viongozi wawili wanaitwa Bure Kabisa. Na kuna mwingine amekutana pale Kakamega anaitwa Oparanya. Sasa wamekuwa Bure na Kabisa na ni watatu. Sasa nataka kuambia hivi Wetangula na Mudavadi, nyinyi wacha niwaambie, in politics ya Western there is no where you will appear, kwa sababu sisi wakati nani huyu Kasongo alikuja kutudanganya, hata akipita atapea Waluhya 30% of government. 30% ilikuwa inamaanisha 15 ya Mudavadi, 15 ya Wetangula. Hiyo tukamalizana namna hiyo. Ruto akatudanganya kwamba atajenga 1000 kilometers ya roads, na Waluhya hatukuuliza Ruto hizo barabara zitatoka wapi ziende wapi? Juu 1000 kilometers ni kama kutoka Western kwenda Mombasa na urudi tena. Sasa naulizaga Ruto, hizo barabara hata kama alijenga moja 1000 Western zingefika wapi? Lakini mimi najua kitu moja, William Ruto amejenga hizo 1000, 500 kwa boma ya Mudavadi, 500 mita kilomita zingine kwa Wetangula, zingine amemalizia kwa Oparanya na pale kwa bibi yake anatoka pale Kakamega. We want to tell William Ruto, sisi uongozi ya utapeli, ushirikina, wizi na udanganyifu haiko Western. Kama Western utasema wewe Sifuna, PO Box nyumbani. Wanabunge oye! Wanabunge power. Nataka kushukuru nikiwa pale Western, kuna MP mmoja anaitwa Titus Khamala. Titus Khamala, asante sana. Mungu amekuonekania, umesema ukweli kwamba Western Ruto anaenda na matingatinga, wanaweka hapo matinga, kesho akitoka ziko Nairobi. Na Titus Khamala akasema ati mimba, wale watu wamepewa mimba pale Western na Farouk Kibet ni wengi sana. Sasa Titus Khamala alikuwa anaomba Farouk Kibet urudi Nairobi, waje kutembea pale Western. So nataka kusema Western Edwin Sifuna. Kama si Sifuna ni Edwin, kama si Edwin ni Watenya, kama si Watenya ni Sifuna, na sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio Kenya.
Si kungoja mzee mmoja ako pale Western anaitwa Atwoli, mzee mfupi, hujui mbele na nyuma ni wapi, nyuma tumbo, mbele tumbo. Amekula Mumias Sugar amemaliza, amekula barabara za Western amemaliza, amekula pesa ya kotu amemaliza. So you want to tell viongozi wa Western, it's high time you realize where you are and realize that the moment This is the time that the change, the moment of change has come. Whether you will like it or you don't like it, you will be swept by the Sifuna regime. Wanabunge hey! Wanabunge power! Niko hapa nao kuomba namna hii. Sema Ol Kalou. Sema Ol Kalou. Sisi nataka kuambia William Ruto, tuma hata 15 billion pale Ol Kalou, lakini kiti cha Ol Kalou ni cha DCP. Whether na wacha niwaambie, Ol Kalou si Mbeere. Hata upeleke state machinery, upeleke mkubwa wa jeshi, upeleke pale inaitwa Karanja ama nani huyu mkubwa wa askari, hata upeleke hata ufanye nini, kiti ya Ol Kalou ishaenda na DCP, na mtu pale ni Rigathi Gachagua. Kama si Rigathi Gachagua ni Riggy G. Na pale juu Itungati Methu anatoka pale. Methu lazima uhakikishe hiyo kiti imekuja nyumbani. Wanabunge oi! Wanabunge power! Jambo lingine nataka Friday tunaelekea Kisii. Watu walinda mwananchi na watu wa one term. Tunaenda Kisii, na tafadhali watu wa two term, ngojeni matanga yenu. Watu wa two term, mngoje mazishi yenu. Hii mazishi tunaenda kucelebrate kifo ya mtu mwenye ameishi mzuri. Mama ya Onyonka amekaa miaka mingi, amesomesha watu mzuri. Na nataka niambie Onyonka, asante sana kwa kusema kwa hiyo matanga mtu mwenye ataongea ni mtu wa one term. Hivyo ndio Onyonka amesema. Na akasema mtu mwenye atasema one term kwa hiyo matanga ni mtu yoyote ako one term movement. Sasa nyinyi watu wa two term, endeni mazishi yenu iko pale kwa Jared Okello, hata yeye mama yake amekufa. Sasa sina nataka kusema namna hii, watu wa two term msipatikane Kisii, muachane hiyo mazishi ni ya watu wa one term, na msilipe gun Simba Arati. Tutakuja hapo na Saturday, sema Saturday na Sunday tuko hapo Kisii bado na rally. Na niliwaambia Linda Mwananchi ikienda mahali kazi yake ni kufagia goons. Kama wewe ni goons umelipwa na Simba Arati, mimi naambianga mambo mawili. Kama umepewa pesa kama goon, pesa ya kwanza nunua condom, pesa ya pili enda kwa club nunua pombe uende nyumbani, manake utapigwa, utakatwa. Juu sisi watu wa one term tumeamua shida. Kasongo anaiba pesa yetu ya wagonjwa, analipa goon. Sasa wewe goon, kama umepewa pesa tunajuanga ni ya SHA, lazima tukupige uende kwa hospitali tuone kama SHA yako itafanya kazi. Wanabunge wewe, wanabunge power, wanabunge power. Chama.